Akasema hatuwezi kwenda mbali, lazima tufanye hapa hapa wilayani. Basi na mimi kwa kutoa maagizo nikamwambia katibu wangu wa wilaya, katibu, kuna 1 2 3 tunafanyaje? Akaniambia, katibu wangu, usiwe na hofu, nitakaa na kamati ya utekelezaji tunalipanga. Na kweli siku ile ile aliweza kuwajulisha wajumbe wa kamati ya utekelezaji, wakakaa na kukubaliana wapi tunafanyia shughuli zetu. Mimi naomba niwapongeze sana sana kamati ya utekelezaji pamoja na katibu ikiongozwa na mwenyekiti wangu. Nawapongeza sana kwa kutupokea kwa ufupi wa kulipokea hili jambo. Nawapongeza sana sana. Ndugu zangu, naomba nisiseme sana kwa sababu mwenyekiti wangu atamalizia. Mimi nilikuwa niwashukuru kwa miradi yote ambayo kote tumepita, miradi yote miwili, miradi yote ina hadhi kubwa sana sana, na Mama Samia anastahili kupewa pongezi. Ndugu zangu, naomba pale ambapo tutaletewa taarifa, hata kama ni kwa uchache, niombe kwa ushirikiano wenu kwa pamoja, pamoja na katibu na kamati yako ya utekelezaji na mwenyekiti, basi tulipokee kwa ufupi wake. Mimi nilikuwa niseme hilo, ninawashukuru sana sana sana, lakini najua mwenyekiti wangu atamalizia machache yaliyobaki. Mbarikiwe sana sana sana.
Niliyesimama hapa ni mwenyekiti Deo. Mimi nipende kuwashukuru. Mimi nipende kuwashukuru. Nawashukuru sana kwa mshikamano wenu. Nawashukuru sana kwa hili tulilolifanya siku ya leo. Siku ya leo tumekuja kukagua utekelezaji wa ilani za Chama cha Mapinduzi kufuatia ahadi anazozitoa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan kwa miaka 4 ya uongozi wake. Tumekagua shule, tumeona shule ilivyo nzuri, imejengwa kwa viwango. Tumekagua wodi ya dharura, tumekagua wodi ya mama na mtoto, tumeona majengo ni makubwa, majengo ni mazuri, nafasi ya kutosha, yenye nafasi ya kutosha. Mmesikia madaktari walivyokuwa wakieleza. Kwa hiyo sisi sote tutakuwa mashahidi, tutaenda kuyasema haya tuliyoyaona. Kazi yetu kubwa ni kuambia wananchi mama amefanya nini, kwamba Dr. Samia amefanya nini, aliahidi nini na ametekeleza nini. Tukisema mama aliahidi na ametekeleza, tunasema tukiwa na mifano, hatuongei maneno matupu. Kwa hiyo tunaweza tukaonyesha vitu vinavyoshikika, vinavyotazamika kwa macho. Kwa hiyo twende tukawe mabalozi wazuri, tukamwakilishe rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye akiwa ndiye mwanamke kinara nambari 1 Tanzania yetu, kwamba amefanya na amefanya na tumeona. Tukawe wawakilishi wazuri. Tunapoyasemea aliyoyafanya Dr. Samia Suluhu Hassan, hatuyasemi tukiyatoa kichwani, tunayasema tunayoyaona. Kama ni miradi ya maji tumekagua, mmeona. Miradi ya afya, hapa tupo hospitali ya afya ya manispaa, hospitali ya manispaa hii tumeona mradi mkubwa kabisa. Tumeenda kwenye shule ya sekondari Utemini, tumeona haya. Tumesomewa taarifa hapa ya miradi ya miji 28 maji. Kwa hiyo mama anaendelea kumtua mwanamke ndoo kichwani. Kwa hiyo sisi kama wanawake tutapata nafasi na fursa kubwa ya kufanya kazi za uzalishaji mali badala ya kukaa tunatafuta maji, badala ya kukaa tunalea watoto nyumbani. Watoto wote sasa hivi wako wapi? Shuleni. Tumeona shule za awali zimejengwa nzuri, shule za sekondari zimejengwa, shule za msingi zimejengwa, na sasa zinajengwa shule za amali. Kwa hiyo tutakuwa na kizazi chenye maarifa, chenye elimu, chenye maarifa, lakini chenye afya. Kama wanawake tukawe mabalozi wazuri, Twende tuendelee kutafuta kura za Dr. Samia Suluhu Hassan kifua mbele, tukiwa tunayo mambo ya kuonyesha. Kila mwanamke akawe balozi wa mwanamke mwenzake. Tuhakikishe Oktoba inapofika mama anapata kura za kishindo. Kura za kishindo hazitokani na maneno, zinatokana na vitendo vyenye viwango alivyovionyesha Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ndugu zangu, niwape pole kwa swaumu, lakini niwaambie nawapenda sana. Ninawapenda sana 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 kwa sababu mko tayari, yani nyinyi ni askari wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mmekaa kiaskari, mmekaa kijeshi. Mkiambiwa nyuma geuka ni nyuma geuka, mbele tembea, mbele tembea. Kwa kweli kwa hilo niwashukuru sana wanawake wa manispaa, niwashukuru kwa ushirikiano wenu, lakini zaidi sana niwashukuru kwa jinsi mnavyoendelea kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu, mama bingwa kabisa. Mstahiki Meya, tukushukuru kwa ushirikiano wako. Kwa kweli umekuwa mwanamke wa mfano, kiongozi wa mfano. Hakuna sehemu tunaenda mstahiki hayupo. Hakuna mahali jambo la UWT linafanyika mstahiki hayupo. Kwa kweli umekuwa mwanamke wa mfano, mwanamke bora na mwanamke wa kujivunia katika Singida yetu. Kwa kweli tunajivunia wewe. Tukikaa tunasema tunaye mstahiki meya. Tukipita huku tunasema tunaye kiongozi shupavu ambaye anawashika mkono wanawake bila kujali itikadi zao, bila kujali afya zao, bila kujali ni mfupi ni mnene, bila kujali. Umekuwa kipenzi cha wanawake wote wa Singida. Basi jamani, mtu akikuonyesha upendo, mlipeni upendo. Basi sisi tunakuahidi tutakulipa upendo mama yetu. Tembea kifua mbele, tuko pamoja na wewe, tutakuonyesha upendo mpaka hapo Mungu atakaposema sasa ulale salama. Ndio maana tunasema mpaka hapo Mungu atakaposema.